Vizuri, tutigote tukiona nyinyi. Niĩ ngũhũra ngundi no niĩ ngũmũhũra na mbia niĩ. Tukireka video yoywo ngari ĩkĩhingwo.
Ngari tiana na oya live, ngari tũtirahingana, twandĩkĩte marũa DCC ya wĩa, municipal manager ya wĩa. Municipal manager araugire twĩke demonstration. Demonstration no wĩke ũrĩa wothe ũngĩhota. No wendie bara, no wendie ũrĩa ũkwenda. Ĩno nĩyo demonstration.
Mtazamaji wetu wa DMK Favoured TV, nikiripoti nikiwa hapa Wangige. Niko pamoja na wafanyabiashara wa soko la Wangige ambao kumekuwa na mateta kadhaa kulingana na vile biashara zimekuwa zikifanyika ama biashara zimekuwa zikifanyika pale kwa soko ya Wangige, ya watu ambao wanafanyia kazi pale sokoni ndani na wale ambao wanafanyia biashara katika soko la nje. Na kumekuwa na mzozano kidogo pale ambao watu wa nje hawajakuwa wakisikilizana na wenye wanafanya biashara pale ndani, ambapo viongozi hawajakuwa wakiafikiana mawazo yao pamoja na wale wengine ambao wanafanyia kazi pale nje. Na kwa hivyo siku ya leo tuko hapa ili tuweze kuzungumza pamoja na wao, watuweze kutuambia kwamba mateta yao ni yapi kulingana na hili jambo ambalo limekuwa likiendelea pale kwenye soko hili la Wangige.
Kwa majina naitwa Ann, huwa nauzia chakula huko ndani, lakini hatujakuwa na amani tangu tuingie ndani. Zamani tulikuwa tunauzia nje, tena wakubwa wetu wakasema turudi ndani, na for now bado amani haijapatikana, tena tunaambiwa turudi nje. Sasa hatujui tuko aje, tuko wapi, tunasumbuana hivyo hivyo, lakini lazima wakubwa wetu watuonyeshe mahali tutaenda juu saa hii tunasumbuka sana. Kuanzia leo hatujauza hata kitu, hatujafungua gari juu kulileta mzozano watu wa ndani na watu wa nje.
Kwa jina naitwa John Gishimo, mimi nauza cabbage. Hapo awali tulikuwa tunauzia kwa barabara, baadaye wa county na DCC na watu wa management about around Kabete wakakubaliana watu wote waingie around the market, gari zote ziingie ndani, na tukaingia kule ndani. Tulidhani itapatikana amani, lakini baadaye kidogo kukawa na masurutisho kutoka wale viongozi wanauzia soko ya ndani, wanakuja kuji impose as our leaders, yet we do not belong to their organization. So baadaye waongee na wakubwa wetu, wana undermine ofisi ya Kuta Kabete United Traders Association. Wao wanataka kutuchukua ku impose their leadership upon us. Na wakati tuliingia, sio wao walituambia tuingie. Tuliongea na viongozi wa Kuta, chairman na coordinator na committee, na tukakubaliana tuingie penye county ilikuwa inataka tuende. Tulipoingia mahali pale, sasa chairman wa ndani ambayo sisi hatukumchagua, sio kiongozi wetu, anakuja na mashurutisho, ameandikia watu barua, anasema ya kwamba watu watauza na wholesale, na hiyo wholesale haiwezekani kabisa, kwa maana mahali mimi ninaendea kununua cabbage ama kwa shamba yangu kuchukua cabbage, yeye ananunua the next place. Amechukua viwanja kama 10 kwa soko, mwingine 3, mwingine kiwanja kubwa, hawataki kugawa. Lakini sasa wao wanakuja nje wanatuambia tuuze na wholesale. Hiyo mambo ya wholesale itauzia nani? Na kama wangetaka sisi tuuze na wholesale na wao wasikanyage kwa shamba, sisi tutaenda kwa shamba tuwaletee, na wao wanunue, waingize ndani, wafanye biashara yao. Sisi hatuna fujo na yeyote yule. Huwa tunalipa county government market fee ya 300 shillings every market day, Mondays and Thursdays. Apart from these other days we pay 100 bob for parking. Usipomaliza mzigo unatoka nje unalipa parking. Unaona, at the end of the month umelipa more than 30, a small car Probox inalipa more than 30,000 Kenya shillings for trading around Wangige. Gari dogo kama hiyo, kama ni lori inalipa karibu 50,000. Wale watu wa ndani hata dururu hawalipi, hata 10 cent hawalipi. Wako ndani, wako na stima, wako na kila kitu, wanauza mpaka usiku. Sisi tunaingia pale saa 10, tunapanga mizigo yetu. Ikifika saa 11 ama 6 ndio customer wanakuja. Tunauza for only 2 hours. Tunaondokea watu, other traders who do not pay the county government not even a coin. Mtu amelipa 300 anaondoka saa 3 na anaondokea mtu ambaye hajalipa hata dururu.
Sasa shida yetu ni hii. Why doesn't the county government come and resolve this small conflict among traders? And I believe they can create a common environment where people are going to be able to do their businesses without any problem. Ours is to seek for somebody to come and come between, a mediator, akuje aongee, atengeneze hili jambo. Tusiwe kila asubuhi tunakuja, tunashurutishwa hivi, tunaambiwa ni vile, mtaenda, mtakuja. Kwani sisi
Kwa majina naitwa Paul Mwangi Ndung'u, mfanyibiashara huku Wangige Market, na ningetaka kusema haya, tumekuwa na mzozo kubwa kati ya leadership ya ndani na leadership ya nje. Na mwaka uliopita 2023 tarehe 11 mwezi wa 8 tuliweza kuwa na uchaguzi mbili, na mimi nilikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa wamesimama kuwania viti vya chairman, na the county government ndio iligawanyisha soko mara mbili. Sam Wakafu akachaguliwa soko ya ndani kama kiongozi, naye huku nje kukawa na uchaguzi mwingine ambao haukufanyika, bali sisi tulisimama kama viongozi na kuwalinda watu wetu. Sasa kumekuwa na mzozo kutoka siku hiyo wa watu wa cabbage, wa watu wa sukuma, wa watu ambao wanapiga biashara ndani na nje, tukisuluhisha sisi wenyewe. Lakini ilifika mahali tukaweza kukuja hapa kwa ofisi hii ya DCC ambayo tulipata barua hii, na hizo vyama vitatu ambavyo tuliitwa tuliweza kuelewana vizuri, kwa sababu hizi magari car boot sellers walikuwa wanafanya biashara kwa tarmac road na walikuwa wana encroach, ambapo tuliogopa sana kusiwe na accident. So wakati tulielewana na hivyo vyama, tulisikilizana ya kwamba magari ziingie ndani na zikaweza kutusikia, zikaweza kuuzia kule ndani. Hakukuwa na mambo mingi. Ilisemekana kupitia hii barua ya kwamba wawe wanaingia saa 8 za usiku hadi saa 3 na wawe wanalipa the market fee ya shilingi 300. Na kusema ukweli, our members wamekuwa wakilipa zile pesa. Sasa shida iko hapa. Wanapofanya kazi yao, watu wa nyanya ambao wanauza kule ndani, ambao ni watu wa kujipenda, wasipopata faida kulingana na vile kulivyo, na all of us tuna agree ya kwamba economy iko chini kabisa. Hata sisi ambao tunafanya biashara tofauti na wale, economy iko chini. Wanaleta mzozo na kusema wale wa car boot sellers ambao wanauza nyanya hawatauza. Ilifika hadi wanaenda kufungisha watu wetu kazi zao wasifanye ili wale wauze. Tukaingilia ile vita tu na tumekuwa tukireport kwa municipal manager. Na mimi naona ya kwamba hii vita yote ambao tuko nayo, the municipal manager Mr. Joe Wachaga ndiye amekuwa akitupiganisha, kwa sababu kuna wakati municipal manager aliweza kuitana mkutano ya vyama viwili kule na sisi kutuacha, na wakati aliposemezana nao sisi hatukuwa. Akarudi akaitana mkutano mwingine nao na watu wetu hapa, watu wetu because ni members wetu, tuko na chama ambayo inaitwa KUTA na inajulikana waziwazi hata governor, ya kwamba sisi ni viongozi pale chini, viongozi wa chini ambao wanasuluhisha maneno ya hapa chini. Municipal manager wakati tulienda kule kusikizana, yeye na wale watu waliweza kupiga viongozi wao, mimi nikiwa mmoja, ambapo nilienda kupata usaidizi wangu King'ero Police Station. Nao juzi tu Mr. Samson Wakafu ambaye ni chairman wa soko ya ndani waliweza kuandikia watu wetu barua ya kwamba hawatakuwa wanauza na moja moja in retail, watakuwa ati wanauza in bulk. Hebu niambie, ni nani huyu atakuja kununua cabbage gunia 50? Kwa sababu barua inasema hivyo, barua yao iko hapa. Wanasema ya kwamba ati watakuwa wanauza in bulk. Ndio hii hapa, ati lazima wawe anaweka kwa gunia 50. Ni nani wako na hizo pesa zote hizo? Ambapo haiwezekani. Finally, sisi tukaandika barua kwa Joe Wachaga ili akaweze kutuita na kusuluhisha. Haikuwezekana. Sisi watu wetu tukawaambia, tokeni hapo ambapo kuna fujo, mrudi mahali ambapo tuliwatoa ambapo hakuna fujo. And finally tukaona watu wa ndani wamefunga soko ya ndani na kuja kupiga watu wetu. Na sisi hatukuwachapa wala hatukuna kitu tulifanya, bali tumekuja leo Kutafuta usaidizi kwa DCC ili aweze kuintervene, kwa sababu ni kama serikali ya county hapa chini kupitia municipal manager haiwezi. Kwa hivyo tunajua kwamba DCC ataleta uhusiano pamoja ya soko ya ndani na soko ya nje.
Kwa majina naitwa John Mwaura Mbothe. Mimi ndiye chairman wa KUTA, Kabete United Traders Welfare Association, ambayo pia tumeregister under MSEA with the same name. Ile ambayo imetuleta leo, kumekuwa na mizozo ambayo haina mwisho. Kila siku kila siku tunapata tumesolve, ingine inaanza, tunasolve, ingine inaanza. To a point we came to the DCC office whereby we were called ili tukuje tusuluhishe hiyo, na tuka have a meeting with the DCC pamoja na viongozi wote wale ambao wako kwa serikali pamoja na viongozi wa soko na pia county government officials and a representative from the county government main office, Mr. Difa, ambao ile mambo yote tulielewana. La kwanza ilikuwa tuweze kuondoa gari ambazo zilikuwa zinauza kwa barabara ziingie zizunguke ndani ya soko saidi ya nje. Wale walikuwa members wa KUTA. Kwa hivyo nilichukua hilo jukumu pamoja na wenzangu, tukaenda tukawajulisha, ambao haikuwa rahisi kwao kwa sababu ni livelihood yao na inaaffectiwa, hawakuwa sure kama watapata customer, lakini ile excuse zote tulikuwa nazo tukaziweka kando, tukasema kwanza tufuate, tuangalie mbele ndio tuweze kukua na amani na tuache kukua na mzozano na wale ambao wanauza kule ndani. Ile ambayo tuliagana wakati tulikuwa kwa ile meeting ni kwamba kwa sababu ile vita kubwa ilikuwa ya kuuza wholesale, kwa sababu wale wa ndani walikuwa wanasema hawa wenye wanauza nje wauza na wholesale. Hiyo ndio ile mzozo kubwa ilikuwa. Tukaagree kwa sababu wote wamekuja within the market, sasa mtu auze kwa hiari yake. Ukitaka kuuza retail, ukitaka kuuza wholesale, kila mtu na hiari yake, kwa sababu hakuna tofauti ya hapo soko ndani na hapo nje ya soko, wote wako around the same environment, na hiyo ikakubaliwa kwa hiyo meeting. From then kukakuwa na amani for some time. Ule chairman wa ndani pamoja na viongozi wake walirudi tena kwa members, wakaanza kuwashurutisha, kuambia kwamba lazima wauze na wholesale. Ile maagano ambayo tulikuwa nayo wakaivunja yote, hawakufuata yale ambayo tulikubaliana. Members wakakuja, tukaandika barua, tukaandikia County Government of Kiambu ndio wakuje tuweze kusuluhisha lile jambo. The county office did not respond any letter, neither call us for a meeting to solve the issue that we had. Tukaandika barua ingine, bado county government haikufuatilia na haikutujulisha na hakuna kitu ilifanya. With the two letters, we have been having two municipal managers, Mr. Washaga and Mr. kuna Paul. Paul aliacha kama ameandika barua ambayo pia tuliandikia barua kulingana na hatukuwa na kikao pia na yeye. Wakati Mr. Washaga amerudi hapa Kabete, amekuja, tumemjulisha tuko na hizo issue. Ile barua ambayo tulimpatia yeye aliandikilia juu with a red pen. He did not respond a letter. He took our letter, responded over our letter with a red pen. And it is very wrong for an office kuandikilia juu with a red pen of a letter that we took to the office. Hatukuweza kwenda kuzozana na yeye ama kusema kitu, tukasubiri. This week, Mr. Sam, last week that is, aliandika barua akaandikia Kabut Traders ambao ni our members ambao wako hapa nyuma yangu, akawaambia kwamba hizi ndio sheria ambazo mtakuwa mnafuata na hivi ndio chama ya Wangige Food Traders imesema, na akaweka stamp. Ile barua haina certification ya county government, lakini amechukua ile barua na amefikishia members. Ile barua sio members wake ameandikia, ameandikia members wa KUTA ambao waliwaingisha kule ndani na ambao huwa wana work na tuna work pamoja, tunaelezana katika chama cha KUTA for harmonization purposes. Ameenda kuwashurutisha tena na kuwapea demands. Members hawakufurahishwa na lile jambo. I consulted with the county government. I took the letter and sent it via WhatsApp to Mr. Joe Achaga, who is the municipal manager. Mr. Municipal Manager jibu lake ni kwamba mimi na Sam tusilete vita zetu personal, tusiletee county government vita zetu personal. He took My letter read that I have written to that office but responded it personally to me that hata ingilia vita yangu na Sam, of which barua sijampatia ambayo ni Sam na staki, ni chama imeandika ikistaki on behalf of the members, ambao pia nilimpatia list ya wale watu wanauza na gari, ambao pia hiyo list nimestamp na ako nayo, hata kwa WhatsApp nimemtumia, amereceive na amesema ameona. So madharau imekuwa mingi na ndio maana hii vita ina escalate. Our members decided to get back to the road because they cannot be heard. Na leo asubuhi wakaamua watauzia mahali walikuwa wanauzia kitambo, ndio tutafute suluhisho. And we wrote a letter on their behalf to this office, the DCC's office. I wrote a letter to so many offices within Kabete and even the municipal manager. Na municipal manager akareply hiyo barua bado kwa WhatsApp, ako na hiyo ya kureply kwa WhatsApp sana sana, akaniandikia, "You have a right to demonstrate." So I had no fear telling my people now, you have the right to demonstrate because the municipal manager have confirmed about the demonstration. Na tukademonstrate, tukatoa gari zetu zote nje. Wakati tulitoa gari zetu zote nje tuuzie nje, wale wa soko ndani walifunga milango za soko. Pia wao wakakuja kufunga gari milango. So they interfered with our demonstration. Our demonstration was very peaceful. Hatukufunga barabara, tuliweka gari in a way. Our demonstration is to come and sell along the road so that our grievances are heard and catered for. Hiyo hawakufanya, ile ambayo hawakufanya. So hiyo ndio imetuprompt kukuja hapa kwa DCC kwa sababu kama ile mkutano ambao tulisikizana hapa kwa DCC, it is very well because our municipal manager amesema hiyo tusingishe county government office yake kwanza, tujulishe our DCC where the meeting was happened. We seek his advice, we seek her advice as we proceed to get justice in every way we can. Ile ambayo tunasema ni sisi mpaka tusikizwe, hatutaki mahali members wetu wanakuja kuingiliwa na chama zingine. Watu wafanye biashara zao, it is their livelihood, bila kusumbuliwa, bila kusurutishwa, because they pay the county government. They pay 300 as our coordinator have said. Huwa wanalipa 300 ya cess every market day, na other days wanalipa 100 shillings ya parking. Hata leo hii tumeongea na members wetu na hakuna member ambaye hajalipa 100 shillings ya parking kwa sababu gari bado iko kwa parking. So ours is to follow the law, but the law also inafaa ile majadiliano ikue, ndio pia members waelewe sababu gani na gani tunafanya hivi. Bila maelewano hatuwezi endelea mbele. So the way we sat down and agreed, it is the same way we need the county government to act and tell those who are infringing in our daily business to stop doing that. Sisi waachane na sisi, tufanye biashara yetu. Tulienda pale ndani ya soko tukitafuta amani. Hiyo amani kwa sababu ile ilikuwa inawauma ni kwa sababu tunauzia kwa barabara, hawakuwa na amani tukiuzia kwa barabara. Waache watu wetu wauzie ndani mahali wanauzia bila kuwasumbua. If there are any concerns, we have the municipal office manager. You should report through the office of the municipal manager kwa sababu hiyo ndio inatulead hapa county government. Sisi tutaitwa na tutajibu. Kama kuna swala ambalo linafaa tujibu, tutajibu. Kama kuna maelewano tunafaa kufanya, tutafanya, tuko tayari. Lakini usishurutishe member kukuja kumfungia gari, kukuja kuchukua vitu zake kuweka kwa gari, kumwambia hautauza hivi, utauza hivi, with no anyone's permission. Even the county government, we didn't see any stamp in that letter ya county government ya kusema wamekubali hiyo. The letter that county government gave us, which also tuliandikia barua, walikuwa wamesema zile gari ambazo zinauza zitakuwa zinauza mzigo ikiwa ndani ya gari. Wale ambao waliandika barua wameandika gari haitakuwa inauza, watu watakuwa wanauzia chini. Ah, sorry, watu watakuwa wanauzia chini. So which is which? Furthermore, the county government has a right to do that, has a right to write that. We replied so that tukae chini tuambie kwa nini hatufanyi hivyo na kwa nini tunaomba hivi. They never called us, never listened to us. So it has become a market with few interests za watu wengine ambazo zinaangaliwa, zingine za wengine haziangaliwi. Ile kesi ambayo tulikuwa nayo last week part one, one of our members alistakiwa pale King'ero Police Station. Ule member wetu anauza matunda kama wauzaji wengine wenye ambao wanauzia pale nje, akapelekwa polisi, akastakiwa na kosa la kukosa medical na license.
Wale wachuuzaji wote wanauzia nje, hakuna mtu ako na license, hakuna mtu ako na medical, hakuna siku county government imesema wale ambao wanauzia kwa market wachukue license. The second mistake that they did, walimstaki kuuza chakula. Our member does not sell food. Our member sell fruits. Lakini kwa sababu wanataka kumsukuma wakaandika anauza chakula. Whereas it is very well known, yeye hauzi chakula, yeye anauza matunda. Na kwa soko, soko haijaianza kulipishwa. Hata wale ambao wanauza na gari yao wetu, ile kuuza ni kwa hiari yao na kufuata county na kutaka kusaidiana na county, kwa sababu wale ambao wanauza soko ndani hawalipi na wanauzia hapo kando yao, lakini hao wenye wanauza kando wanalipa, which means the market is not fair. Ikikuja ni revenue collection. Wakastaki yule wetu, we had to go and apologize kama chama, ndio hiyo kesi iweze kukua withdrawn, ambayo municipal manager alikuwa anaingilia hiyo kesi directly. I talked with him, called him on behalf of the member to withdraw that case. And the reason I called him, it is because I was told yeye ndiye amesema ile cash bail my member atapatiwa ya 20,000, which is in record. 20,000. I was negotiating with him to at least let my member take 10,000. Where did we reach that I must negotiate with the municipal manager on behalf of my member on the cash bail that is being given? Is it fair? Where are we heading as a country, if I have to ask? So ilibidi nimpigie nimnegotiate na hata cash bail ile ambayo OCS anapeana, na ndio akakubali, akasema lazima niandike barua ya apology. Nikaandika, lakini ni kwa sababu asikuja kusema kwamba hatumheshimu, ndio maana nikaandika ile barua, lakini sikumaanisha kuwa ule memba wangu alikuwa na makosa, kwa sababu ile amewekelewa si yenye anafanya. And we have that letter on record against the municipal manager on the things that he's doing on ground za kutishia wafanyabiashara. Anakuja anakushika, anakupeleka polisi, anakustaki na kitu tofauti na ile ambayo amekushika, ama kwa sababu amekushika bila sababu, anaenda kuwekelea vitu zingine huko. So our member has not yet received his cash bill back and we are following up on that. As well, we are following up on amekataa uzia mahali alikuwa anauzia matunda, whereas kuna watu wengine wanauzia hapo. It is a case that we also following up to see our member amerudi kazi mahali alikuwa anafanyia.
Umeweza kusikia ni ya kwamba wafanyabiashara lile jambo ambalo wanaomba kwa ujasiri na pia kwa kunyenyekea ni ya kwamba waweze kufanya kazi yao kwa njia ambayo inafaa bila kufinyiliwa kwa upande mmoja ama upande ule mwingine, na ya kwamba kama wewe unafanya kazi pale katika soko la ndani, ikuwe wewe ni mmoja wa wale ambao wanashirikiana pamoja na wale ambao pia wanafanya kazi katika soko la pale nje, na kusikuwe na ile kutosikilizana kati ya viongozi ambao wameweza kuchaguliwa pale, kwa sababu imekuwa ya kwamba kuna wale viongozi ambao inasemekana kwamba wamekuwa na mapendeleo juu ya watu wale wengine, na kwa hivyo wale ambao wako hapa wanaomba ya kwamba county government iweze kuingilia hii maneno na ikaweze kuhakikisha ya kwamba kuna njia mbadala ya kuhakikisha ya kwamba kila kitu kinaenda shwari upande zote mbili, na ya kwamba pia municipal manager pia yeye kwa upande ule mwingine pia akaweze kuangalia na kuhakikisha ya kwamba hajapendelea kwa upande mmoja. Kwa hivyo tunapowaletea hizi habari tuko katika sehemu hii ya Wangige. Hii ni DMK Favoured TV.
Tuseme tuko wengi sana huku na wanatutaka.
Nyendete onokorwo no ngeretie.
Anata wĩna
Ita matumbo.